Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumatatu ya tarehe 11 mwezi wa 10 2021, juma la 28 la mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Warumi sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya saba. Paulo mtumwa wa Yesu Kristu Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa, alihubiri Injili ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha nabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu, kwa ufunuo wa wafu, Yesu Kristu Bwana wetu, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume, ili mataifa yote wapate kujiitisha kwa imani kwa ajili ya jina lake, ambao katika hao ninyi mmekuwa wateule wa Yesu Kristu. Kwa wote waliomo Rumi, wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Bwana ameufunua wokovu wake. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umemtendea wokovu. Kiitikio. Bwana ameufunua wokovu wake. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa. Ameidhihirisha haki yake. Amezikumbuka rehema zake na uaminifu wake kwa nyumba ya Israeli. Kiitikio. Bwana ameufunua wokovu wake. Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Mshangilieni Bwana nchi yote, inueni sauti, imbeni kwa furaha, imbeni zaburi. Kiitikio. Bwana ameufunua wokovu wake. Injili inatoka Luka sura ya 11 aya 29 mpaka 32. Makutano walipokuwa wakimkusanyikia, Yesu alianza kusema, kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara, ila ishara ya Yona. Maana kama vile Yona alivyokuwa ishara kwa Waninawi, ndivyo atakavyokuwa Mwana wa Adamu kwa kizazi hiki. Malkia wa Kusini ataondoka siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa na hatia, kwa sababu yeye alikuja kutoka nchi za dunia aisikie hekima ya Sulemani, na hapa pana mkubwa kuliko Sulemani. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na kizazi hiki, nao wataihukumu kuwa na hatia, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa pana mkubwa kuliko Yona. Injili ya Bwana. Mwenye heri Maria Soledadi, mwanzilishi wa shirika, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.